Promova TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Naitwa Pastor Paul Musa Edward. Ninakukaribisha kwenye neno la siku ya leo. Namshukuru Mungu kwa sababu yeye ni mwema na ni mwaminifu mno. Amenipa kibali tena kukuletea neno la siku ya leo. Na Mungu ametupa kibali, tutakuwa na mfululizo wa vipindi hivi. Kila siku tutakuwa tunakuletea neno la siku. Kwa hiyo kupitia channel yetu ya Promova TV. Kwa hiyo utakuwa unatupata kule Promova TV. Lakini pia unaweza ukatupata pia kwa njia ya Mtu wa Habari Njema TV. Kwa hiyo lakini mara nyingi tutakuwa tunahusika huku Promova TV. Kwa hiyo nikukaribisha sana kwenye neno letu la siku. Neno letu la leo linatoka kwenye kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 22 na ule mstari wa 21. Biblia inasema, kitabu cha Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyo kujia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ni neno la Mungu ambalo Mungu anazungumza na watu wake. Mungu anazungumza na wana wa Mungu. Mungu anazungumza na dunia. Mungu anazungumza na wewe unayenitazama na kunifuatilia. Ni kwamba anasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokuijia. Kabla hatujaendelea mbele, ni vyema tukajua anaposema mjue sana Mungu anamaanisha nini. Haleluya, haleluya. Kumjua Mungu maana yake ni kukubaliana na wadhifa wake au sifa zake au matendo yake kama neno la Mungu linavyosema katika Biblia. Kwa hiyo kumbe kumjua Mungu maana yake ni kukubaliana. Ukitaka kuelewa vizuri, tafuta Biblia ya Habari Njema toleo la kujifunza. Biblia Habari Njema toleo la kujifunza inafafanua vizuri kabisa. Anasema kwamba hivyo Yobu, kubaliana na Mungu uwe na amani, ndivyo mema yatakuijia. Maana yake kumbe kumjua Mungu ni kukubaliana naye. Sasa mwana wa Mungu unayenitazama na kunifuatilia, neno la Mungu inasema mjue Mungu ndivyo utakuwa na amani, ndipo mema yatakujia. Najua kuna mahali unapita ni pagumu sana. Kuna mahali umepita pana changamoto. Kuna mahali umeumizwa. Kuna mahali unasononeka. Lakini neno la leo linakwambia mjue Mungu uwe na amani ili mema yakuijie. Kwa nini tunamjua Mungu? Tunamjua Mungu kwa sababu yeye ndiye kila kitu kwenye maisha ya kwetu. Yeye kila kitu kwenye maisha ya kwetu. Kwa hiyo basi, unapomjua Mungu, yeye anasema nini kwa habari ya changamoto ulionayo? Na kwa nini? Kwa sababu katika kila changamoto unayoipitia lipo neno la Mungu ambalo analisema linalotoa majibu kupitia changamoto uliyokuwa nayo. Utamjuaje Mungu? Tunamjua Mungu kwa njia ya neno la Mungu, kupitia kusoma Biblia, kusoma vitabu mbalimbali vya Mungu na kufuatilia mafundisho mbalimbali ya watumishi wa Mungu. Kumbe maana yake nini? Kumbe Mungu ni neno. Unapolijua neno, maana yake umemjua na Mungu. Kwa nini? Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Manake kwamba kumbe Mungu ni neno mwenyewe na neno manake ni Mungu. Ukilijua neno umemjua Mungu, na neno linatoa majibu ya changamoto ulio nayo. Mungu akubariki sana kwa neno la siku ya leo. Basi mahali ulipo, nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Ninakushukuru mno kwa ajili ya watoto wako hawa, wana wako wa kike na wa kiume. Wewe unayenifuatilia, kwa jina la Yesu Kristo, pokea nguvu ya kujua, ya kumjua Mungu, ukalijue neno la Mungu, ukawasaidie kwa nguvu zako, e Mungu, walijue neno lako kwa jina la Yesu Kristo, waweze kuwa na amani ili mema yawaijilie. Wape nguvu ya kulijua neno lako katika jina la Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki sana. Basi utufuatilie kwa Promova TV, lakini pia kwa Mtu wa Habari Njema TV. Mungu akubariki. Mawasiliano zipo namba chini ya hiyo video, unaweza ukawasiliana na Promova, ukawasiliana nami Pastor Paul Musa Edward. Barikiwa na Bwana.